Kisa changu kilianza hapo mwaka wa 2014, nikasikia watu wanapiga nduru. Nilipoenda kuangalia ni nini kinafanyika, kwa sababu nyumbani kwetu ni karibu na barabara hapo, nikakuta pale kuna mtu ameuliwa ambaye alikuwa ni mtu wa familia. Vijana wa bodaboda wakasema mimi naweza kuwa mimi ndio mshukiwa. Sasa kutoka hapo nikashikwa, nikapelekwa jela na ikawekelewa hiyo makosa ya mauaji. Huo mwili mwenyewe ulikuwa wa shangazi yangu. So nilishikwa, nikapelekwa gerezani na nikafunguliwa mashtaka ya mauaji. Nimefanya hiyo kesi nikiwa rumande kwa muda wa miaka 11. Hiyo yote nimekaa gerezani.
A very warm welcome to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima and today, guys, we are in Mwea. Na tuko naye John ambaye ni mgeni wetu leo. John amekuwa jela kwa miaka 11. Leo yuko hapa anaenda kutuelezea kwa nini alikuwa amefungwa miaka 11. Actually ako na mwezi mmoja tu na siku kadha tu tangu aachiliwe. Today he's here, he's going to share his story. He is a man of God, he is born again. Welcome John to Tales by Nelima. Labda tuambie tu majina yako kamili, unaitwa nani?
Thank you very much. Naitwa John Muriithi Muturi kutoka Kirinyaga West County, na asubuhi ya leo nimeokoka na mpenda Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, hata kwake Mungu kunipatia nafasi ya kuweza kuishi kuiona siku ya leo. Kisa changu kilianza hapo mwaka wa 2014. Ilikuwa siku nzuri kama tu hii siku ya leo. Nikaamka vizuri, nikaenda kukamua ng'ombe, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri nikasikia watu wanapiga nduru. Nilipoenda kuangalia ni nini kinafanyika, kwa sababu nyumbani kwetu ni karibu na barabara hapo, nikakuta pale kuna mtu ameuliwa ambaye alikuwa ni mtu wa familia. Mimi nikaanza kuulizia what happened, na kwa sababu nilikuwa mlevi sana, sababu hayo ndiyo mahali maisha nilikuwa naishi kabla ya kujuana na Yesu. Vijana wa bodaboda wakasema mimi naweza kuwa mimi ndio mshukiwa. Sasa kutoka hapo nikashikwa, nikapelekwa jela na ikawekelewa hiyo makosa ya mauaji. It was not a good thing, iliniumiza sana. Nilijaribu kujitetea kusema sio mimi, but there was nobody to listen to me and there was nobody to care about me.
Huo mwili ulikuwa wa nani?
Huo mwili mwenyewe ulikuwa wa shangazi yangu, dada ya babangu.
Dada ya babako.
Na kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea na yeye, tulikuwa na uhusiano mzuri, nilipoona ni yeye ameuliwa, nilisikia vibaya sana. Na kawaida tu mtu wa familia akipata na jangwa, mtu huwa anaulizia. Sasa mimi kwenda kuulizia what happened, shinda ilitokea pale. So nilishikwa, nikapelekwa gerezani na nikafunguliwa mashtaka ya mauaji. Nimefanya hiyo kesi nikiwa rumande kwa muda wa miaka 11. Hiyo yote nimekaa gerezani na nimepata shida kubwa sana pale gerezani.
Kwanza John, ni watu wa familia walikushtaki ama ni kina nani?
Sio watu wa familia. Kuna hawa watu wanaitwa community policy na kwa njia ingine sijui wanaitwa nyumba kumi. Hao ndio waliorganize vile nitashikwa. Not only that, hata baada ya kushikwa hawakuwaniachia hapo. Walienda ile nyumba nilikuwa naishi, nyumba nilikuwa nimejenga hata haikuwa imemaliza 2 years. Yote wakateketeza kila kitu. Naona eh? Na nililia Mungu sana because hiyo nyumba Nilikuwa nimepanga sasa vile nitaanza maisha yangu, wameichoma. Na hiyo ripoti ilikuwa inanifikia tu nilikuwa kule gerezani. So maisha ya gereza hayajakuwa rahisi. Maisha ya gereza ni machungu. Maisha ya gereza yako na ugumu sana. Na actually sio kila mtu ambaye ako gerezani amefanya makosa. Wengi wameonewa kama mimi, na hata saizi tunavyoongea wengi bado wako huko wanateseka. Kulala ni shida, kukula ni shida, hata kuoga ni shida. Mfungwa akiwa pale gerezani hana anything, hana kitu chake, huwa tu anategemewa ni kupewa ama kusaidiwa ama waletewe vitu na makanisa. Lakini sasa baada ya kuwa pale gerezani, nashukuru Mungu sana, sio kwamba nilienda gerezani, lakini kwamba Bwana aliweza kukutana na mimi pale. Mimi baada ya kuteseka sana nikiwa gerezani, I came back to my senses. Nikaanza kujiuliza, kwa nini Mungu unaruhusu haya mambo yatendeke na sio mimi? Mimi nilikuwa najifunikia na blanketi usiku, naanza kulilia Mungu. Nikaomba, nikaomba, nikaomba Mungu. Nikaambia, naomba Mungu nisaidie, uniokoe na unikomboe, unitoe kwa hii shida. Na siku moja nikiwa tu gerezani, kukatembea wageni, wakawa wanatuhubiria pale. Na nakumbuka mchungaji mmoja mwenye alikuwa anahubiri siku hiyo, aliposema kwamba Bwana Yesu anaweza akabadilisha maisha yetu, mimi niliweza kuamini, nikapokea wokovu, nikaokoka. Baadaye nikaanza kuishi katika wokovu.
Ukiwa gerezani?
Huko gerezani.
Baada ya kukaa miaka mingapi gerezani?
Baada ya kukaa kitu kama miaka 3, hivyo ndivyo niliamua kuokoka. Sasa baada ya kukaa kwa miaka 3 nikiwa nafanya hiyo kesi nikiwa pale rumande, hapo ndipo niliamua kuokoka. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu aliweza kusikia kilio changu na akaweza kuniokoa. Hivi ninavyozungumza saa hizi, ni watu wengi sana ambao wako na shida. Wengine hawajui wafanye nini, wengine wameishi kuomba kama jinsi ambavyo mimi nimeishi kuomba gerezani. Lakini nataka niseme hivi leo ya kwamba Mungu huwa anasikia maombi, Mungu huwa anabadilisha hali ya mtu, kwa sababu yeye aliweza kubadilisha maisha yangu. Licha ya kuwa nilipitia mambo mengi na machungu, yeye amebaki kuwa mwaminifu kwangu na amebaki kuwa msaada kwangu. Gerezani si pahali pazuri, kwa sababu mara kwa mara watu huwa wanagonjeka, shida huwa zinatokea pale, na ni place yenye imejaa machungu. Watu wakiwa raia hapa hawajuagi. Na nataka kusema hivi, ukiamuka asubuhi na uko salama na uko gerezani, shukuru Mungu, kwa sababu watu wengi huwa wanaona kama freedom ni kawaida. Actually, freedom is very costly. Wakati tunafanya shughuli zetu hapa, kufungua biashara zetu, kutembea, kufanya chochote, watu hawajuagi kama shida inaweza kuja. Watu huwa wanaona tu ni kawaida, lakini si kawaida. Si kawaida kuamka asubuhi. Neema ya Mungu ndio huwa inasaidia watu. So nimekuwa gerezani kwa huo muda wa miaka 11 nikifanya hiyo kesi, na nimepitia mambo mengi sana mabaya. Na wacha niseme, mimi sikuwa na pesa ya kuhire lawyer, sikuwa na pesa ya kuhongana. I didn't have anything, but God intervened for me. Kwa hivyo Inamaanisha kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaishi kuomba kama mimi, sababu wengi wamefungwa. Sio tu hiyo jela yenye nilikuwa ama hiyo jela tuseme kama Kamiti ama Naivasha.
Kwanza labda kabla tuendelee, ulikuwa jela gani? Ni jela tu moja ulikuwa hapo ndani ama ulikuwa umepelekwa kwa jela tofauti?
Nilikuwa jela ya Kerugoya. Lakini wakati wa COVID tukapigwa transfer tukapelekwa jela ya Mwea inaitwa Gathigiriri. Tukakaa huko miezi kadha wa kadha. Baada ya hapo nikapelekwa Embu, jela ya Embu. Naye hapo nikakaa miezi kadha wa kadha. Kutoka hapo nikarudishwa Kerugoya. So nimekuwa nikifanyia kesi yangu Kerugoya na nikaifanya na ikaweza kumalizika, na ilipomalizika nikapewa kifungo cha miaka 17. Lakini wakati niliambiwa nimeshikwa na hatia, mimi nilikuwa tayari karibu kuanguka, kwa sababu I was trying to think I didn't commit any crime. Na sasa jaji ameniambia amenipata na hatia. Nilikuwa karibu kuanguka, lakini hata hivyo nikaweza kujitia nguvu. Manake unajua sasa wewe ukiambiwa umepatikana na makosa na haujafanya kitu, inakuwaga frustrations. Actually usiku huo sikulala. Nilala nikiuliza Mungu, na wewe Mungu, si ukiwa huko juu mbinguni, si unajua ni nani alifanya hiki kitendo? Imekuwa namna gani sasa Mungu ati nimeshikwa na hatia? Kwani wewe Mungu huoni? Niliuliza Mungu maswali mengi sana, lakini jinsi ambavyo Mungu huwa anafanya kazi sio kama sisi wanadamu. Akili zake ziko juu kutushinda sisi. Manake wakati jaji alimpatia hicho kifungo cha miaka 17, nilipiga mahesabu, jaji akasema hiyo miaka yote nimekuwa gerezani iweze kuondolewa pale. Nilikuwa nimemaliza miaka 11. Sasa kwa ile hicho kifungo ukitoa third ya hiyo sentence kulingana na sheria, alafu urudi utoe hiyo miaka yote nilikuwa nimekaa, nilikuwa tu nimebakisha siku kidogo huko gerezani. So ninashukuru Mungu kwamba yeye alifanya kazi juu ya maisha yangu, alifanya kazi ndani yangu, na nashukuru Mungu kwamba aliweza kusikia kilio changu. Mimi niko tu na jambo moja. Unajua kama siku hizi maisha yako juu sana na watu hawajui wafanye nini, watu hawajui watende nini, na kuna watu wengi ambao wako jela, ingawaji wao wanatembea na miguu, wanaendesha magari, wanafanya kazi zao, lakini ni wafungwa kwa njia moja ama nyingine, and it is very dangerous kwa sababu yule mfungwa amefungwa jela saa hizi, yeye anajua siku ya kutoka jela, anajua ile siku atamaliza kifungo chake, lakini hawa wengine ambao tuko raia na tumefungwa, hatujui siku ya kufunguliwa ni lini. Watu wamefungwa na magonjwa, watu wamefungwa na drugs, watu wamefungwa na pombe, watu wamefungwa na mambo mengi, hata mengine hatuwezi tukayataja hapa, lakini ukiwaona tu wewe unaona mtu ako sawa, ni kweli ako salama, lakini ndani yake ako na kilio. Na wengi wamekuwa wakiomba kama vile mimi Muriithi ambayo nimeishi kuomba, unaona eh? Kama vile ambavyo niliishi kumlilia Mungu mchana na usiku. Kuna watu wengi pia tu wanalia. Mimi nilikuwa mtumiaji sana wa mihadarati actually, na nilikuwa naomba Mungu kila siku anitoe katika hiyo hali. So ningependa kusema Hmm?
Ulianza kutumia ukiwa miaka ngapi? Ulianza kutumia mihadarati ukiwa na miaka mingapi?
Ni miaka mingi, ni miaka I was almost 22 years nikianza kutumia hizo vitu. So unaona ni muda mrefu.
So ulitumia bangi?
Hizo vitu zote, bangi, sigara, pombe, hizo zote nilikuwa natumia.
Kwa hivyo ukishikwa ulikuwa miaka mingapi?
Nikishikwa nilikuwa na miaka 36.
Okay.
Na bado nilikuwa natumia hizo mihadarati.
Na haukuwa na familia ukishikwa?
Sikuwa na familia, juu ni wakati ambao sasa nilikuwa najipanga vile nitakuwa na familia.
Ulikuwa na girlfriend, eh?
Nilikuwa na girlfriend. Sasa hapo nimejenga kanyumba, nini nini hivi, nilikuwa najipanga panga vile sasa nitafanya nini.
Utaoa.
Na nilikuwa na girlfriend. But sasa ghafla hiyo muhadhara ikaingilia. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu aliweza kubadilisha maisha yangu. Na ndio maana nilikuwa nasema sio tu mimi, wengi wamejaribu kujitoa katika hiyo hali, sana sana hiyo hali ya drugs. Wengi wamejaribu lakini wameshindwa. Ningependa kusema tu jambo la maana ni kumuita Mungu, kwa sababu naye fadhili zake ni nyingi kwa wale ambao wanaomuita. Alafu jambo lingine ni huko tu gerezani 80% ni watoto wadogo, ni watoto wadogo, miaka 20, 22 hivyo ni watoto wadogo. Na mtu akifanya makosa sio vizuri kukimbilia gerezani. Ingawa vijana vijana wanawekwa huko gerezani na kesi za defilement na zinafunga watu miaka mingi. Actually the minimum sentence ni miaka 20. So ningependa tu hapo nje watu waache kupeleka watu gerezani. Actually kupeleka mtu gerezani sio solution. Si kupeleka mtu jela sio solution, kwa sababu wengi wanaendaga huko wanakuwa worse, wanakuwa worse. Badala ya mtu akue jinsi venye angekuwa mtu mzuri, kwa sababu ya ile hali ngumu, yale maisha ya huko, yale maisha magumu, kwa sababu ya hiyo hali ngumu, mtu anakuwa handiko, kwa sababu unajua sasa mtu akishazoea hiyo hali, badala ya kubadilika, wengi wanakuwa watu wabaya. Unakuta sasa kama mtu alikuwa ameiba kuku, akienda pale amekutana na wezi wale sugusugu. Sasa unaona wengi huwa wanapotelea wapi?
Huko jela.
Wengi huwa wanapotelea jela. Lakini jela si pahali pazuri. Sasa ningependa kusema tu kwa mtu ambaye hako nje, pengine kuna jambo ameishi kuomba Mungu amsaidie, pengine kuna jambo, kuna kifungo ambayo mtu amekuwa akiomba Mungu awasaidie. Mungu huwa anasikia maombi na Mungu huwa anafanya kazi. So ningewahimiza tu niwaambie mtu asikufe moyo. Hilo jambo endelea tu kuomba, endelea tu kumuita Mungu na atakufungua, kwa sababu hata mimi niliishi kuomba, niliishi kuomba. Na wale watu ambao huwa wanadharau maombi, wale watu ambao huwa wanadharau wokovu, ukisikia mtu anasema anaenda kanisani, unamchekelea. Ukisikia mtu akisema ameokoka, unapuuza. Mimi ni mmoja wa wao, na mimi saa hizi mimi ni shahidi ya kwamba Mungu huwa anatenda, Mungu huwa anabadilisha maisha ya watu, na Mungu huwa anabadilisha kilio. Mungu huwa anabadilisha kilio kinakuwa kicheko, maana niliishi kulia. Actually wale watu walinipeleka jela ni watu ninajua, ni watu tumelelewa kijiji kimoja, ni watu tumesoma na wao, tumecheza na wao utotoni, so ni watu ambao wananielewa vizuri sana. Lakini kwangu mimi sina shida na wao, nimewasamehe na huwa nawaombea kila siku, Mungu awalinde ndio waishi miaka mingi na Bwana awatende mema. So hivyo ndivyo maisha yangu yamekuwa, na Mungu ametembea na mimi hiyo safari yote.
Na vile ulitoka jela umesema uko na mwezi mmoja na siku ngapi?
Na siku kadha, siku kama 3 hivi.
Siku kama 3 tangu uachiliwe huru. Wale watu ambao walikufunga walisemaje? Maanake natumai kwamba habari ilisambaa kwamba wewe umeua shangazi yako. Sasa umetoka. Watu hawakuwa na ile hofu ama ile kuogopa kwanza, yule muuaji amerudi, ametoka, wanakuogopa ama wamekupokeaje?
Okay, actually si unasikia walichoma nyumba yangu. So nikitoka jela nitaenda wapi?
Right now hakuna mahali ninaweza nikasema home. Naona kwa sababu walichoma nyumba yangu. Hiyo ni kumaanisha siwezi pata mahali pa kukaa. Unaona? Lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu hivi ambavyo nimeweza kutoka gerezani, kuna watu wamenisaidia. Unaona eh? Kuna watu wamenisaidia.
Kwa hivyo haukutoka ukaenda kule kwenyu?
Ah ah, sikufanya hivyo.
Ulikuwa unaishi kwa boma ya wazazi wako ama ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi kwa boma ya wazazi wangu na nilikuwa naishi hapo. Lakini nilipotoka gerezani, sasa mimi sikuweza kwenda nyumbani.
Kwa hivyo hamjapatana na wao bado?
Haujapatana na wao kwa sababu ya nini? Ya hofu. Nimekuelezea wale ni watu ambao tunajuana na wao na ni watu wananijua. Sasa wao, unajua ukweli ulijulikana. After all, ukweli ulijulikana, maanake kulikuwa na barua za DNA. Ile kitu walikuwa wanasema pengine ni mimi naweza kuwa nimefanya ile kitendo. Hizo barua zilitoka na nikawasambazia, wakasambaziwa,
Ilibainika kwamba sio wewe sio ulifanya hicho kitendo.
ilibainika kwamba sio mimi. Lakini baada ya hiyo ukweli kujulikana, sasa wao ndio wanaweza kuwa na hofu ya kwamba sasa huyu mtu amekuwa huko, huyo mtu tumejua kwamba sio yeye alifanya hicho kitendo, akikuja hapa itakuwa namna gani? Sasa si unaona, wao ndio wanaweza kuwa na hofu, lakini kwangu mimi sina shida na wao, nimewasamehe. Si mimi ni kuendelesha tu maisha yangu na nifanye kazi ya Bwana, si unaona? Kwa hivyo mimi roho yangu ni huru, roho yangu ni open, roho yangu ni safi. Hakuna mtu nimebeba kwa roho yangu ama hakuna ule uchungu, sababu nilikuwa pale gerezani tulipitia masomo mengi sana. Pale gerezani kuna programs ambazo huwa zinaletwa jela za rehabilitation. Unaona eh? Za kufundisha, unaona eh? So mimi nitumie hiyo nafasi. So yale masomo nimefanya, nimesoma jela yamenifunza mambo mengi. Niko na diploma tatu na mambo mengi ambayo nimesoma pale jela. So hiyo ilinisaidia kubadilisha maisha yangu na kutoa ule uchungu, kwa sababu ukihesabu miaka 11 gerezani na hukufanya kitendo, actually kama kuna mtu angekuwa na kitu ya kurevenge ni mimi, lakini kwa sababu ya hiyo neema ya Mungu ya kubadilisha maisha yangu, mimi niliweza kuondoa ule uchungu, kwa sababu inaweza umiza sana, nyumba imechomwa, halafu umekaa jela hiyo miaka yote na hukufanya kitendo. Actually it is very painful. Maisha yameharibika, maisha yamerudi nyuma, nimepoteza. It's very painful. So I had to go through counseling kwa sababu ya hayo mambo yote. Kwa hata nilipotoka watu kadha wa familia tu ndio walijua, lakini hao wengine hata sikushughulika kwa sababu
Wazazi wako?
Wazazi wangu wa kawaida wananijua.
Mlikuwa mmezaliwa wangapi kwenyu?
Tumezaliwa tukiwa vijana wanne.
Wanne.
Yeah. And I'm the first born. Yes.
Na ndugu zako hakuna yule ambaye amekutafuta ama akasikia kwamba umetoka mkazungumze?
Actually, I don't have a problem with my family because they have been very supportive. Although familia yetu si familia ati wako na mali, si familia iko na kitu. So siwezi nikarely sana na wao. They have been very supportive when I was in trial. But at this time siwezi wasukuma kwa sababu wako na familia zao na wako na mambo yao.
But they have been very supportive na nawashukuru sana. Pia nawaombea Mungu aweze kusaidia. Na sio wao tu, kuna hata watu wengine ambao walikuwa wanatutembelea huko gerezani, wanatusupport.
Watu wa familia.
Yeah, wanatumia rasilimali zao, unaona, eh? Kutupatia mafunzo, kutupatia motisha, kututia nguvu, unaona mambo kama hayo, eh? So hivyo ndivyo imekuwa.
Na yule shangazi yako, natumai kwamba alikuwa na watoto, yule aliyefariki. Wacha Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema palipo na wema. Labda watoto wake, baada ya kujua kwamba sio wewe ulifanya kitendo hicho, waliwahi kutafuta hata kule gerezani ama wajaribu kuondoa ile kesi ili isiwepo?
Actually, nimekaa gerezani miaka 11 na sikuwahi kutembelewa na rafiki yoyote. Unaona, eh? Hawa watu wa familia, hata hawa watu wa marehemu, hakuna siku hata moja wameshawahi nitembelea. Hakuna mtu alikuwa anakuja kuniangalia pale kwa sababu ya hofu. Hata marafiki zangu, wale ambao tulikuwa tunaishi nao hao maisha ya ulevi na nini, sikuona hata mmoja. It was me and me alone. So hawa watu wa marehemu hawajawahi kuja kunitafuta, hawajawahi kuniongelesha, lakini mimi sina shida na wao. Mimi niko, roho yangu tu iko sawa, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wokovu. Juu sasa kama singeokoka, actually sijui ningefanya nini. Sijui ningefanya nini. So hawa watu wa familia ya marehemu, ingawaje walikuwa wanakuja kotini kusikiza kesi, lakini sasa wao walikuwa wanajiuliza aje, huyu mtu akitoka na tulijua sio yeye alifanya ile kitendo. Sasa walikuwa na hiyo hofu, lakini kwa upande wangu mimi niko salama na sina shida na mtu yeyote.
Na labda mlikuja mkaelewa kwamba ni nani alifanya hicho kitendo?
Haikubainika ni nani alifanya kitendo. Haijawahi julikana. Haijawahi julikana mwenye alifanya hicho kitendo. Lakini sasa baada ya hizo DNA kutoka, ilibainika kwamba sio mimi, unaona, eh? Sio mimi niliweza kufanya ile kitendo. Lakini sasa haijawahi julikana. Maybe pengine siku moja, naomba Mungu, siku moja tu ikuje kujulikana mwenye alifanya hicho kitendo. Kwa sababu niliteseka sana. Actually, ile hasara nimeenda ni kubwa. Unaona sasa maisha yangu ni kama yalikatwa. Unaona, eh? No house, no money, no wife, no anything, and I'm in prison. Alafu sasa nimetoka jela, nimekuja, no house, sina pesa ati ya kuanzia maisha.
Kwa hivyo sasa hivi unaishi na nani?
Saizi mimi naishi peke yangu.
Unajikimu aje kimaisha?
Saizi naishi peke yangu na actually maisha sio rahisi vile. Saizi ninaishi kwa nyumba ya kukodisha.
Ulitoka jela ukachukua nyumba ya kukodisha?
Yeah.
Unafanya nini? Ama ulikuwa na connection ukapata kazi?
Hata sina kazi. Yule mtu alinisaidia nikapata hiyo nyumba ya kukodisha, na hiyo nyumba ya kukodisha hata haina vitu. Unaona? Ni mattress tu nimeweka hapo chini. Alafu mtu mwingine akanisaidia na 1,000 hivi, nikaanza biashara ya kuuza mayai.
Mayai?
Mayai. Kuzungusha mayai hivi town. Town.
Hapa Mwea town.
Hapa Mwea town. Lakini sasa si unaona ile nayo biashara iko chini sana. Haiwezi ikanini. Kitambo uuze tray moja ya mayai, utakuwa umefanya kazi ngumu sana.
Na hata hiyo tray ya mayai ukiuza, maybe faida unapata 250. Sasa unaona inabidi uuze tray nyingi ndio ukuwe na kitu. Sasa ukipata 250 kwa siku, hiyo tu ni pesa hata ya kukula tu. Unaona eh? Kwa saizi hata sijui mwisho wa mwezi huu nitalipa hiyo nyumba na nini. Unaona? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua bado atafungua njia. Sikuchukulia hiyo kazi ya mayai kwa sababu ni nzuri. Ni vile sikuwa na otherwise, sikuwa na kitu cha kufanya na siwezi enda nikiombaomba, na pia niko na nguvu ya kufanya kazi, unaona eh? Mimi ni mzima, sina ulemavu wowote. So nikaona badala ya nishinde nikiombaomba, nifanye hata hiyo biashara kidogo, ndio at least niwe ninapata hata kama ni shilingi 50 ya kukula tu. Kwa saizi hayo ndiyo maisha yenye naishi. Na hata ukiniangalia hivi, pengine unaweza ukafikiria mimi ni mtu amekaa vizuri sana. Mimi sijakaa vizuri. Actually niko na shida sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua atafungua njia na milango. Hiyo shimo yenye Mungu aliweza kunitoa na akanirudishia freedom, naamini kwamba huyo Mungu atanisaidia. Atanisaidia.
Na umesema kwamba ulipofungwa gerezani ulikuwa na mchumba ambaye mlikuwa mnapanga kuoana.
Yes.
Sijui aliwahi kutembelea ama umejaribu kumtafuta sasa hivi?
Atembee wapi? Let me say one thing. Unajua watu wa raia, hakuna mtu huwa anapenda kuwa associated na mtu mbaya. Juu sasa unajua hiyo story ilisambaa sana huko kijijini. Fulani fulani aliua mtu. Sasa hakuna yule mtu alikuwa anataka kuitanishwa na mimi ama kushirikishwa na mimi. Na ndio maana unaona marafiki wangu wote walinitoroka. Wale watu ambao tulikuwa tunapiga sherehe na wao walinitoroka. Hata wale mademu ambao nilikuwa nakatia huko na nini nini, wote hakuna yule alikuwa anataka kuitanishwa na mimi, kwa sababu sasa mimi ninaitwa muuaji. So hakuwahi kunitembelea hata siku hata moja. Hakuwahi kunitembelea gerezani hata siku moja. Hata marafiki wakati shida ilinipata waliniacha tu hivyo, na hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Shida ukikuwa sawa, mko na sherehe na mko na marafiki, lakini the moment mtu anapata shida wanamwacha wote, kama vile tu waliacha Yesu. Hivyo ndivyo imekuwa.
Kwa hivyo sasa hivi umeokoka, una mpango. Sasa hivi una miaka 40 na manake ulishikwa na 36. Ukiongeza miaka 11 hiyo ni 47.
Yeah. Yes.
Bado una matumaini kwamba utaweza kuingia kwa ndoa?
Yes. Niko na matumaini nitaweza kuingia kwa ndoa na nipate familia na maisha iendelee. Yes, niko na hayo matumaini.
Alright. Na John, umesema kwamba kule gerezani mambo mengi sana yanatokea. Ukasema kwamba watu wengi wamewekelewa makosa, wako pale kwa makosa ambayo sio yao.
Yeah.
Labda ni makosa kama yapi ambayo watu wengi sana wamewekelewa huko?
For example, unaona saa hii ukikosana na mwanaume ama wacha nitumie mfano wa ploti. Kwa ploti, si unaona hawa watoto wadogo, mtu anaweza, mkikosana na mtu, mtu huwa anaweza wekelewa hata amefanya nini, ameshika huko watoto. Na unaona, na unajua kesi kama hiyo ikiwekelewa hivyo, daktari aende ahongwe, atasema ni kwe na unafungwa. Sio hivyo tu, kwa mambo ya kama ulevi sasa, mlikuwa mnakunywa na mtu, mmechokozana, mmepigana, alafu sasa yule mtu anaenda police station anasema aje, "John amenipiga na amechukua simu yangu na hiyo ni robbery. Hiyo ni robbery. Kama sasa unaona sasa hapa kwetu Kirinyaga, Kirinyaga kuna issue nyingi sana za mashamba, unaona, na hizo vitu huwa zinasababisha watu kufanya nini? Kuwekelewa makesi, ingawaje Si zote ambazo ni za kuwekelewa. Kuna zingine za kufanya na kuna zingine za kuwekelewa. Halafu pia kuna kitu kingine. Kuna watu wamewekwa jela na Mungu. Unaona? Kuna watu wamewekwa jela na Mungu. Kwa sababu mimi pengine kuna kitu Mungu alikuwa anataka umfanyie ukakataa. Lakini sasa hiyo nao unajua sasa kuelewa hiyo sasa naye ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini kuna hata mtu alikuta watu, alikuwa na rafiki, kumbe yule rafiki alikuwa naye ni mwizi. So unaona wakati huyu mtu anakuja kushikwa na mko na yeye, hata wewe unashikiwa wapi? Inasemekana hata wewe baadaye unajikuta huko umewekelewa robbery. Ni mambo mengi. Pia hata simu.
Watu wengi wameshtakiwa na kina nani? Tunasikia pia mpenzi wako anaweza kushtaki.
Sasa hiyo ya kushtakiwa na mpenzi, sana sana wanawake ndio huwa wanastaki wanaume. Na ukiona mtu ameshtakiwa na mpenzi wake, hiyo inakujaga kama revenge. Unaona, eh? Inakujaga kama revenge. Pengine sasa huyu kuna kitu alifanyiwa na anataka kulipiza kisasi, unaona, eh? Asiwe na habari hicho kitu anamstaki, na unajua watu hawajui sheria. Asiwe na habari hiyo kitu anamstaki naye, ikimpata na hatia atafungwa siku nyingi na miaka nyingi, unaona, eh? Vitu kama hizo zinakuaga. Yeah.
Na pia nasikia huko gerezani, saa zingine tunapata messages, fake messages kutoka kwa wafungwa. Anakuambia tuma pesa fulani, mimi ni so and so, kumbe huko kuna vikundi mmeelimishana mpaka mmetengeneza mambo kama hayo, mnatumia watu message, mnatengeneza pesa. Kuna ujanja kama hiyo inaendelea huko?
Sasa my sister, that is very dangerous. Kabla sijajibu hiyo swali, unajua sasa watu huku raia wako na hiyo kitu ati hizo message huwa zinatoka wapi, lakini saa zingine hata sio hivyo. Hata huku, lakini kwa sababu sasa watu wako na hiyo mentality, wako na hiyo mentality ya kwamba hizo vitu zinafanyiwa jela zinatokaga hata huku. Lakini wacha niseme kitu kimoja, pale kuna sheria, unaona, eh? Kuna sheria, kuna zile vitu ambazo haziruhusiwi kufanya nini, kuingia huko, kitu kama simu, pombe, hizo aina zote za mihadarati.
Na huwa mnazipataje?
Lakini sasa kwa sababu nchi yetu ni corrupt sana. Actually, kama kuna mahali corruption imemaliza ni hapa Kenya. Unaona, eh? So out of that corruption ndizo unapata hizo vitu zinafanya nini? Juu for example, si pale kuna askari, pale kuna askari, kuna mfungwa, kuna capital remand kama sasa mimi venye nilikuwa, na kuna ordinary remands. Hao ni watu wangapi?
Wanne.
Hawa watu wote ni binadamu. Tofauti ni kwamba sasa askari ako na freedom na ameajiriwa na serikali, lakini ni mtu. Ni mtu anahisi njaa, ni mtu anahitaji pesa, ni mtu ako na mahitaji, ni mtu anaishi tu maisha haya mengine, lakini ni askari. Na huyu mtu mwingine ni mfungwa, acha nijiite Muriithi, mimi ni mfungwa na huyu ni askari. So sasa ile kitu inaingiaga, si mimi nataka kitu fulani na huyu ni mwanadamu, si ninaongea naye akiingia box, eh? Lakini siwezi nikataka hii iende viral, lakini ni sawa tu. Akiingia box unamwambia, "Unisaidie, uniletee hiyo simu."
Kupatia 1,000. Sasa hata kama ni wewe, huyu mtu hana pesa, pengine ako na loan, ako na mtoto, loan inakatwa, pengine ni mtu wa kuwasha, na umemwambililia 2,000, atakuletea tu.
Sasa nyinyi wafungwa mnatoa wapi hizo pesa?
Ati tunatoa wapi?
Manake hamtoki. Mnatoa wapi?
Hey, zinapatikana. Juu for example, nimekwambia ni corruption. Corruption ndio huwa inasababisha haya mambo yote. Kwa sababu ukienda kuona mtu wako huko pale, lazima unamwachia nini? Unamwachia sabuni, unamwachia tissue na dawa ya meno na pesa. Ukienda kuvisit mtu, unaona kuna mambo mengi sana. Vitu zingine hata siwezi nikazitaja hapa, manake ni mbaya. Unaona, eh? Lakini mahali utasikia ati mfungwa ako na kitu, kuna mtu alihusika, ila kuna mtu alimletea, na hiyo it is because of corruption, kwa sababu shida ni nyingi sana Kenya hii, na kila mtu anatafuta pesa, kila mtu anatafuta pesa. Alafu sasa ujue huyu askari hana pahali pengine pa kulima, asubuhi akikuja ni hapo. Huko hakuna biashara ati sijui ama magendo, unaona, eh? So by the way, hata nilisikia kuna sheria walikuwa wanataka kupitisha za kuwalinda askari kutokana na the rich convicts. Unaona, eh? Unajua hata jela kuna matajiri, kuna watu ambao wako na pesa lakini wamefungwa. Wamefungwa kama Waititu, samahani kwa kumtumia gavana, si unamjua?
Yeah.
Si saizi ako jela? Si huyo mtu si ako na pesa? Wewe unaona ni askari mgani anaweza tumwa na mtu kama huyu akatae? Ataenda hata wako na nini? Ukiambiwa wewe enda pahali fulani fanya hivi na hivi niletee hiyo kitu nikupatie 1,000, atafanya hivyo, unaona, eh? Sasa hiyo swali ulikuwa umeniuliza, hizo vitu huwa zinatoka wapi? It is because of corruption. It is because of corruption. Ile corruption yenye iko ndio imesababisha nini, lakini nikuhakikishie saa hizi ninavyozungumza na wewe, hakuna jela sasa iko na simu. Bahati mbaya upatikane nayo huko, wengi wamekufa. Hey. Ile vita utapatana na yeye ni kali sana. Ukipatikana na vitu kama hivi, mkubwa akikupata tu wakuje kufanya search, upatikane nayo, utasema kwenye umetoa, mahali umetoa pesa na vita. Na vita ni nyingi sana ukipatikana na hizo vitu. So sio kitu ati inaruhusiwa jela, hapana. Ni sababu tu ya corruption, sababu tu ya corruption ndio hizo vitu huwa zinapatikana pale. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu siku hizi jela zimefanywa kazi sana, hakuna siku hizi, hakuna hizo vitu sana.
Na nikuulize John, ile mateso ushawahi pitia jela, ile paka unaishi paka wa leo unasema, "Hey, hii nayo hai, siwezi tamani mtu aingie jela," ni gani?
Kai. Actually mimi naonaga mtu na siku hizi naangalia watu wakicheza, mimi nawahurumia tu. Juu unajua to be confined in a room, yani hakuna, you are doing nothing, umefungiwa tu. Ile mateso nimeteseka huko, kitu ya kwanza ni vita. Vita, halafu njaa.
Njaa.
Njaa. Chakula cha mfungwa saizi ni gramu 500. Gramu 500, wacha niseme hiyo ni nusu kilo.
Hiyo nusu kilo imepimwa uji asubuhi, saa 7 na jioni. Kwa hivyo kiwango maharagwe si ni kama ni moja hivi, hata haitoshi. Hiyo maharagwe unaweza hesabu moja moja, haiwezi fika 100, kamoja kamoja kamoja. So yale mateso mimi ambayo nimepitia sana huku, kupigwa, njaa.
Unapigwa na kina nani?
Na askari.
Wafungwa wenza wanakupiga juu ya nini?
Hey. Sasa si unasikia kuna kitu inaitwa kurekebisha na haki. Na pale unajua kuna watu aina nyingi sana. Yeah. Criminals, unaona eh? Na sasa mlevi ako gerezani na si mwizi. Mlevi ako gerezani si muuaji. Kwa hivyo ujue sasa mimi John niko na shida sana kwa sababu mimi ni tofauti na nini, ingawaje tunahesabiwa pamoja. Tunahesabiwa pamoja na wao, lakini wewe sio mmoja wao. Sasa kuna vichwa ngumu, na sasa juu ya hiyo vichwa ngumu lazima askari atumie nini? Kiboko. So sasa tuseme kama tuko kwa nyumba na mtu mmoja ameongea vibaya ama amefanya makosa, yule askari atakuja, hatachagua, hapana, nyinyi nyote. Halafu sana sana kwa mtu kama mimi, kwa mtu kama mimi, shida ingine ni mawazo. Actually sasa hiyo ndio inakuwa vita mbaya sana, mawazo, meciria, stress.
Unakuwa depressed.
Yeah, juu sasa kila saa ni kujiuliza kama wale wanafanya kesi. Unajua yule amefungwa, sio huyo anangojea siku ya kutoka. Lakini yule anafanya kesi, itakuwaje? Na nikienda nifungwe hivi, itakuwaje? Yule ako na maisha nje anajiuliza, watasema nini? Itakuwa namna gani? Unaona mambo kama hayo. So hayo, hiyo inaitagwa cold war. Hakuna siku utakula chakula ushibe, hakuna siku utakaa na amani. Yaani hata siwezi nika explain. Ni place tu mbaya. It's like a hell. It's like a hell. Na wale watu ambao huwa ati wanapeleka mtu jela, hai, wanafanya makosa.
Na si huko kwa jela pia nasikia kuna vituko zinafanyika, watu wanaanza kuwa lesbians, wengine wanaanza kuwa gays. Unaona wewe umekaa huko miaka 11, haujafanya mapenzi, labda uko umri wa kuwa na mwenzako. Wengine walikuwa pale, alikuwa na mke ama alikuwa na mume. Anapofika mahali pale anakaa muda mrefu, anaanza kufanya vitendo ambazo si za kawaida.
Mimi nimeona mengi. Na hizo vitu huwa hazianzii huko. Either mtu akitoka raia alikuwa na hizo vitu, sababu wengi ambao wamehojiwa wamekuwa wanasema huu sijui kwa college, tulianza haya mambo college, wengine ni wakiwa shule, lakini naye shida ni kuu, ukipatikana unaadhibiwa vikali sana. Unaadhibiwa vikali sana. Lakini ni kweli kuna mambo kama hayo huwa yanaendelea huko. Lakini sasa unajua sasa ikifika pale unatoa sisi, unaweka mimi. Sasa it is you. It is you. Sasa wewe mwenyewe unafanya nini? Unaamua. Sababu naye sasa consequences za mambo kama hayo ni mbaya sana. Si nzuri. Hivyo ndivyo sasa venye na ukipatikana unaadhibiwa vikali sana. Vikali sana. Na pia hicho hata ni kifungo. Ukipelekwa kotini pia hicho ni kifungo kingine. Unaona? So hivyo ndivyo mambo huwa.
John, tunapomalizia, umesema kwamba ulipokuwa pale gerezani kuna masomo ambayo ulihitimu. Labda ni Bible school ama ulisomea nini?
Nilikuwa nasomea Bible school. Na Kuna Bible Prophecy, Behavior Change, Project Phillips. Hizo zote nilisoma nikiwa gerezani ili niweze kusaidika na pia niweze kusaidia wengine. Hicho kitu ambacho Mungu alinifanyia nikiwa jela, najua kuna wengine wanaopitia na pengine kuna wengine wako jela, ingawaje hao hawako jela ile ya huko, wako jela ni wafungwa wanaotembea. Mtu ni mfungwa lakini anafanya nini?
Anatembea.
Anatembea. So mimi niliamua kusoma ndio at least niweze kusaidia kama sasa, kama wale watu wako na shida ya drugs. I was in that situation na Mungu akanisaidia. So ninajua ya kwamba yeyote atapata hii information hii akaweze kusaidika, isikuwe tu nimeteseka bure. Niwe at least I have something that I can give back to the community, kwa sababu bado wengi wako na shida, bado watu wanateseka na magonjwa na wengine hata hawajui wafanye nini, unaona eh? So that's why I decided kusoma, kwa sababu hiyo time sikuwa nimefungwa. Sasa si unaona niko huko na hakuna kitu ingine nilikuwa nataka tu niweze kubadilisha maisha yangu kwa ajili ya kusaidia watu wengine. So na sijui kama naweza nikakuonyesha moja ya hizi certificates.
Ni sawa. Kwa hivyo unaazimia kuwa mchungaji?
Bwana akinisaidia, naazimia kuwa mchungaji na pia counselor kwa wale wazazi ambao wako na shida ya watoto wao ambao wamezama kwa ulevi. Nitaweza kuambia vile ambavyo wanaweza wakaniona.
Aha, okay. So hiyo ni theological education?
Yeah.
Okay.
Kuna hii ingine. Na kuna ingine hapa sasa ya behavior change. Acha nikuonyeshe ya mwisho, ni takriban 14. Na pia kuna hii.
Kwa hivyo huko ndani mnasimamiwa na serikali hayo masomo yote?
Haya masomo yote, zingine ni non-governmental organizations, kwa sababu serikali pale chenye imetoa tu ni wachungaji kuhubiri pale, lakini hizo zingine ni non-governmental organizations. So na kuna hii, kuna sasa organization kama hii. Hii ni correspondence course kutoka New Zealand Palapala Home. So kuna programs kama hizi ambazo huwa zinasaidia wafungwa. Yeah.
Okay.
Yes.
Congratulations for all that.
Thank you very much.
Najua ulijitolea sana.
Sana.
Na pia kukaa gerezani hiyo miaka yote sio rahisi, na ukaamua kumtumikia Mungu ukiwa gerezani.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna kanisa ambalo unashiriki sasa hivi?
Kwa saizi huwa nashiriki na kanisa la PEFA. Liko pande ya Gakindu. Nilipotoka gerezani, nilikuwa naomba Mungu sana aweze kuniongoza, na actually Mungu akafanya hivyo. Na nashukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu nishawahi muomba Mungu kinakosekana. Huwa anasikia maombi yangu. Na one of my cousins ni mchungaji, na akanishika mkono. Sasa kwa saa hizi ninashiriki hiyo kanisa ya PEFA. Iko huko Gakindu kwa wakati huu. Yes.
Kuna mtu labda yuko pale gerezani, anaweza kutizama, ama familia yako, Ama mtu ambaye yuko katika hali ya uhalifu, hajawahi kanyaga gerezani. Nataka uzungumze naye, ukizungumza na familia yako pia.
Wale watu ambao wako katika hiyo hali, ningewasihi tena naweza kuwaomba kwa jina la Bwana kwamba they should stay away from crime. Jela ni mbaya sana. Prison is real, na jela huwa inamaliza watu. Ukiingia jela, maisha yako yanaharibika, maisha yako yanadhoofika. So ningewasihi tu wale ambao wako kwa crime, they should stay away from crime. Wajiepushe tu na mambo mabaya ambayo yanaweza kusababisha waende gerezani. Wajiepushe na kila kitu ambacho kinaweza kuchangia katika uhalifu. Na pia ningeomba hawa vijana wadogo waache kucheza na wasichana wadogo wadogo wenye hawajafikisha miaka, kwa sababu pia hiyo nao ni jambo lingine ambalo limefanya vijana wengi waende gerezani. Haya, kama ni mambo ya kununua vitu, watu waachane na hayo mambo ya kununua hata hizi vitu mnanunua za second hand, kwa sababu zimeuzwa bei rahisi. Watu wanafanya uhalifu, halafu vitu kama hizo simu na vitu zingine zinakuja kuuziwa, na unakuta mtu anakuja ameuziwa simu ya mtu mwenye iliibiwa mahali. Huyu mtu anaenda jela na is an innocent person. So what I'm saying is that they should stay away from anything that can contribute to crime. Unaona, eh? Wakae mbali kwa kila jambo na ambalo linaweza kusababisha wao wakuwe gerezani. Ya mwisho, wamkubali Yesu ndio aweze kuwalinda na kuokoa, kwa sababu naye shetani bado tu ako pale, anawakodolea macho, na most of these people hata hawana habari, hata wengine hawajui. Wanaona tu maisha ni kawaida, lakini si kawaida. So ningewaomba tu wakae mbali na crime na wajifanyie tu kazi na mikono yao. Mtu kama ni mwizi aache kuiba, kama ni mtu wa ulevi aache ulevi, ajifanyie tu kazi na mikono yake na Mungu atambariki. Yes.
Zungumza na wazazi wako, ndugu zako na jamaa zako.
Kwa wazazi wangu, ndugu zangu wote, ninawashukuru kwa sababu ya mahali ambapo mmeweza kunifikisha. Ile support yote mmenipatia, ninawashukuru. Na naomba hivi kwamba Mungu akawabariki, awatende mema, awalinde, awaponye, na Mungu wetu azidi kuwafungulia milango na kuwaonekania katika jina la Yesu. Yes.
Labda una mpango wa kuwatembelea hivi karibuni?
Mungu akiniwezesha, akifungua njia, nitaweza kuwatembelea. Tutakaa pamoja na tutakuwa na raha pamoja ili tuweze kushukuru Mungu pamoja. Yes.
Sawa sawa. Wapatie namba ya simu yule ambaye anataka kukufikia kwa mawaidha ama any support.
Kwa wale watu ambao wangependa kuzungumza na mimi, maybe kwa maombi, maybe uko pale, ungependa tusaidiane kwa jambo moja ama lingine. Uko pale pengine uko na watoto ama uko na mtoto pengine ako katika hizo drugs. Maybe pengine uko pale kama saizi sina kazi, unasikia pengine unaweza ukanisupport ili niweze kujisimamia kimaisha. Unaweza ukanifikia kwa hii nambari 0758 235 171, 0758 235 171. Niandikie message pale ama unipigie simu pale, tuweze kuzungumza na Bwana wa amani atawabariki.
Asante sana John kwa muda wako.
Yes.
Bila shaka kweli Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yako.
Thank you.
Na ni ombi letu kwamba ukaweze ama ukazidi kumtumikia.
Yes.
Thank you so much for tuning in, guys. This is Tales by Nelima, and my good name is Edith Nelima. This has been the story of John. Thank you, John, for your time. And guys, as I told you, niko ndani ya Mwea. Tuko Mwea City. Thank you so much.
Thank you.